Yes, bwana, story ya kwanza leo tupo na mtu imara Mwamba Kachili on this one, mtangazaji wa banda la video, lakini kwenye kipindi chako pendwa cha The Switch kutoka Wasafi FM. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwanza happy birthday kwako Mwamba Kachili on this one. Lakini bwana Mwamba ana jambo lake. Leo si ndo siku yake ya kuzaliwa, lakini kesho anafanya bonge moja la party pale Wavuvi Camp. Mwamba hapa atawashirikisha, atawaalika mastaa kibao, atawaita watu maarufu, washikaji zake, wanaye wa karibu, ndugu zake na watu wengi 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 sana. Party ambayo ataifanya kesho pale Wavuvi Camp. Kwa hiyo sasa wewe kama hujapata kadi kutoka kwa Mwamba Kachili on this one, sijui sasa pale Wavuvi Camp utakujaje. Lakini ukiachana na hiyo, tupo na mama yake pamoja na babake, anatupa story kidogo kuhusiana na malezi ya mtu imara, tabia zake. Tupo na mama hapa, ngoja tumsikilize bi mkubwa wa Mwamba Kachili on this one anasemaje, na leo ni siku ya kuzaliwa ya mwanaye mtu imara. Mama, karibu kwenye refresh.
Sasa hizo zilikuwa nyingi, maanake huyo mtoto alinisumbua sana, karibu nife.
Mm. Ah.
Nilikuwa napelekwa wodi ile ya kujifungulia, narudishwa, naambiwa bado, napelekwa, narudishwa, yaani kama mara tatu hivi.
Ulitegemea kufikia hapo alipofikia?
Ndio. Kwa kweli sikutegemea.
Mm.
Ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Mm.
Baraka hizo baba.
Ndio.
Amekuwa mtoto wangapi huyu nyumbani?
Huyu ni mtoto wa tatu katika watoto wanne.
Wote wanaume mama, wakumbushe wote wanaume.
Wote wanaume. Mimi sitegemei mahari.
Mm.
Unasikia shughuli ategemee mahali.
Mm.
Napenda kumpongeza la kwanza, la pili naomba Mungu amjalie katika shughuli zake anazofanya afike mbali.
Mm.
Happy birthday to you.
Mhm.
Happy.
Happy birthday to you.
Mama Kachili huyo sasa.
Happy birthday dear Victor.
Ah, Victor nimeitwa jina sasa.
Happy birthday to you. Nimefurahi kuongea na huyo, namuonaga kwenye nani, sio anajifunga vilemba hivi kama kanisani.
Vilemba.
Anasema hivi vinapatikana kwa Esma.
Ndio ndo huyo huyo.
Namfuatilia sana.
Na unasikia mamangu mpaka anafuatilia na kujua, unafikiri mamangu ndio yule halo baba. Ndio nikamwambia mamangu mnyamwezi wewe shughuli.
Mama asante.
Mama anakupenda sana bwana.
Karibuni sana. Anani pia, kazi njema.
Ah, unasikia huyo mama Kachili on this one.
Haya, tumletee baba.
Mama huyo hapo, mama wa Mwamba Kachili on this one, mtu imara. Umemsikia mamake akizungumza vitu vingi, lakini tuko na mshua kabisa, mshua master, baba mzazi wa mtu imara. Na hapa baba mzazi bwana anatuambia amemwandalia mwanae bonge moja la zawadi. Sasa wewe unataka kujua ni zawadi gani? Babake Mwamba huyo hapo.
Halo baba.
Habari bwana.
Safi, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama.
Ndugu yetu anasherekea siku yake ya kuzaliwa.
Huyo nani eh?
Mwamba tena huyu.
Mwamba Kachili.
Kabisa yani.
Ndio. Siku yake kuzaliwa.
Ubavu wa nini?
Ubavu nondo.
Ubavu wa nondo na chuma tena.
Ubavu nondo na chuma.
Hatari.
Hatari sana.
Hapana, katika makuzi
Mm.
kwanza alipomaliza alipotaka kwenda chuo sasa.
Mm.
Mtoto akaniambia, bwana, mimi nataka nikasomee sanaa.
Mm.
Sanaa.
Nikasema sanaa nao zinasomewa hizi?
Unasikia shughuli hiyo?
Nikaenda nikamuuliza profesa mmoja pale UDOM.
Mm.
Anaitwa Msofe.
Tulienda naye Profesa Msofe.
Mm.
Ndio.
Kijana profesa kwanza akaniambia hii kitengo ni kizuri sana.
Mm.
Tena ikiwezekana tumpe na kazi amalize kusoma hapo tumpe na elimu na nani na kazi hapa hapa. Mtoto akapambana kweli, alisoma kweli hapa.
Degree nimemaliza bwana 2015, waambie mzee mgonja.
Mm.
Ukamaliza, nikasema nazo ni fani hizi. Kwamba unataka zawadi ya keki?
Ah, sio keki, utajua wewe kama unanipa kiwanja, unanipa keki, unanipa nini, muamala chochote.
Unataka kiwanja Dodoma, Upare au
Kiwanja hata Dodoma.
Dodoma. Kuna kiwanja hiyo Itege bana cha kujenga, lakini masharti yake ni gorofa.
Yaani hilo neno ni washua tu.
Ujenge gorofa.
Unapewa kiwanja sababu ujenge gorofa, tunajenga saa ngapi? Sawa. Kwa hiyo ina maana zawadi apewa kiwanja. Mzee usije ukanigeuka.
Sasa ningeugeuka labda sijakuzaa.
Gigi gioni baba.
Jioni ya leo. Unyama ni mwingi sasa. Nitakutumia 100,000 hapa.
Safi. Hiyo ni ya jumuiya sasa, sio ya peke yake.
Ni ya jumuiya, sio ya kwake.
Sawa, sawa, sawa.
Hakikisha ananunua nani?
Nini tena?
Vitu fulani hapo mtumie.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa baba,
Msitumie vyenye alcohol lakini.
sawa.
Happy birthday to you.
Walete.
Happy birthday to you.
Mgonja. Hapo hapo nakubali. Unyama ni mwingi jioni ya lini baba?
Unyama ni mwingi jioni ya leo.
Tuwalete tusiwalete?
Warete, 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 warete.
Nakubali baba, poa. Mama yangu umemsikia, baba yangu umemsikia. Kwa hiyo unavyoniona mimi Mnyamwezi mjanja hivi, yani sio kwamba eti kwamba oh yule sijui kwa sababu no, no. Yani yeye nimezaliwa hivyo babu.
Umetimiza umri gani mpaka leo na unazungumziaje namna ambavyo umri wako ulioutumia mpaka ulikofikia hapa, yani una manufaa yoyote? Yani inaweza kawa namba for una manufaa. Namba, tutaje namba na umenufaika vipi mpaka ulipofikia?
Acha tu nikwambie kwamba mimi ni mtu mzima sasa hivi. Hiyo ndio taarifa ambayo inabidi niwape kwamba yani ni huko, yani namba 3 fulani hivi. Afu na huko, yani sio 20 ngapi. Mimi ni mtu mzima japokuwa watu wakiniangalia wanaona tu aka bwa mdogo aka, lakini mimi sio bwa mdogo mzee wangu. Mimi mtu mzima. Japokuwa tu ndio hivi na ka baby face na nini vitu kaa hizi hapa, lakini nimeenda age, yani ni 3 fulani kule.
Yani unamaanisha una 30 fulani hivi.
Huko sasa utajua kama unaongeza kama lakini usipunguze, ni 30 huko. Lakini kubwa zaidi namshukuru Mungu nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa nikiwa bado mtu imara, afu nikiwa bado nachapa the thing vizuri. Imagine ni mtu sasa, mimi ni ndugu mtangazaji, sijui kama unanielewa, na banda langu la video linafanya vizuri, yani linawasha moto vizuri. Yani ukizungumzia TV show ambazo zinafanya vizuri Bongo za kwenye runinga, huwezi kuacha banda la video, na ukiacha utakuwa na sababu zako. Ukizungumzia ni radio show ambazo zinafanya vizuri pia entertainment wise, huwezi kuacha kutaja The Switch. Tunawasha switch sisi pale, nipo pale Kachilo on this one, ni ubavu.
Yeah, so ndo hivyo bwana, umemsikia babake mzazi, lakini nakukumbusha kwamba pati yake anaifanya siku ya kesho pale Wavuvi Camp. Kwa hiyo kama ni mshikaji ambaye ni mwanaye wa karibu wa mtu imara, ni fresh tukakutana pale tukaenjoy kwa pamoja tukisherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu hata Nembo pia atakuwepo pale.
Tushazoea watu wanauza dawa za sumu ya panya, mende, utango tango kwenye baskeli. Tunauza kwenye Lava 4. Hii gioni ya leo. Na hii ni gigi.
Nauza sumu ya panya, mende, kunguni, uteteri, viroboto, mbu,
Nini? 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 Wewe!